Ah, naambia Hamisi.
Shwari kama kawa mistari.
Safi mwanangu.
Ishe vipi?
Salama.
Bwana juzi kati mechi uliiona? Eh?
Usiniambie mwanangu, moyo uko unanidunda kama defender mpya mwanangu.
Sema mwanangu, mimi nilitamani mtolewe. Maana kamdomo ni kengi. Yaani mna kamdomo sana wao.
Alafu mimi nakujua, uko unatuambia mimi.
Eh?
Unajua na Simba mliumia sana. Tulivyoona tumefuzu mliumia mno.
Hapo hapo mkafanya ujinga mkawaibia lile goli.
Goli watu mwanangu, ulimfanyia nani ukuona nani kipa hivyo fanyiwa foul.
Hamna cha obstruction wala nini, nyie tunawajua mnatumia hela sana, mlikaonea kale katimu kadogo mkafanya ujanja wenu huo, ndio mkasema kwamba lile sio goli wakati goli halali linaonekana.
Wewe ukuona hivi uliangalia mechi?
Mimi vipi, tuachane na hayo mambo. Maisha yanasemaje?
Ah, sema maisha yako vizuri yani.
Eh?
Vipi babu?
Oya, vipi?
Niambie.
Au kuna muda mizigo inakupanda ya nyumbani.
Ah,
Wewe jamaa unazingua sana.
niambie.
Vitu vidogo hivi ndio vinakuwazisha mwanangu, unaganda hivi.
Wewe amini huyu msichana namkubali, wewe amini nampenda, wewe amini karibia siku tatu hivi. Kila akipita roho yangu yani nampenda sana, najiuliza nafanyaje.
Sasa
Na ukiangalia maisha yangu jinsi yalivyo, ona jinsi nilivyo, maana ukiangalia dunia hivyo mzuri kiasi hicho.
kweli na ujanja wako wote yani unashindwa kumpata huyo binti na kumpanga, sio?
Sasa hivi pesa ndo habari ya mjini. Mimi naingiaje mwanangu? Sina hata gari. Wewe unategemea nini?
Ngoja nikwambie sasa hivi nasikia sasa hivi mabinti hawaangalii pesa wala nini.
Hata mkokoteni wenyewe sina.
Ni wewe tu na pepepe zako, kimpanga akakuelewa kwa swala ya pesa, mtajua huko huko. Sio unanipata? Wewe nenda kampate mpange.
Wewe unachukulia vitu kuwa ni simple, lakini kuna ugumu. Mimi najifikiria naanzaje yani. Wewe unavyomuona jinsi alivyopita hivi, mimi naanzaje rafiki yangu? Au unanipa plani gani angalau nione labda naweza kwenye hayo mambo huko vizuri.
Hapo cha kufanya, sawa? Mimi naona tufanye kitu kimoja, sawa? Kuna mshikaji wangu ana pikipiki. Sawa? Mshikaji wangu ana pikipiki. Sasa cha kufanya, unafunga kama bodaboda, unaenda pale, unampakiza bwana, unaenda wapi? Anakuambia sehemu anapoenda. Ukishafika kule, unapanga sasa, unamwambia bwana, mimi nahitaji niwe nakuja na kufuata na kupeleka sehemu. Sawa? Hapo sasa unachukua namba. Ukishachukua namba, siku hizi mbili fanya mapeketi. Wewe ukishindwa, niambie, nitakupa mistari za kupiga pale utoboe. Siku mbili.
Mwanangu wewe genius. Wewe genius mwanangu, mimi nimekubali.
Mimi si nakupanga.
Sasa unajua nini? Mimi hapa cha kufanya. Ngoja niende sasa hivi, nikirudi uje unipange kwa huyo jamaa anasema mara boda boda.
Uhakika.
Itakuwa njia tutamfight, najua itakuwa ni rahisi. Japo sijui atanikubali kweli.
Sasa kwa nini asikubali mwanangu? Gentleman kabisa, umekamilika handsome, anakataaje?
Ah, wewe ni pesa wapo rafiki yangu, mimi mwenyewe ndio hivyo unga unga mwana mwanangu.
Hawa mabinti hawaangaliagi masuala ya
Sasa unajua nini? Mimi cha kufanya, ngoja niwahi niende sehemu. Kwa hiyo muda si mrefu nitakucheki ili nipeleke kwa yule rafiki yako.
uhakika.
Unasikia?
Yaani hiyo tushamaliza mwanangu. Mshikaji usiwe anaga akili, vitu vidogo hivi ndo anaanza kubabaika. Ingekuwa mimi hapo mimi nishamaliza.
Baby,
Niambie penzi.
samahani lakini nilitamani jana nikwambie kitu kuhusu ya kuja na kurudi, sio nzuri. Ikibidi tuendelee kuishi hapo kama mke na mume, huku mnaandaa mazingira kwenda nyumbani kwenu. Unalionaje hilo mpenzi?
Na hilo sio baya, ni jambo jema umeongea, lakini tambua kuishi na mtoto wa mtu bila kujulikana nyumbani kwao ni hatari kubwa.
Sawa, hilo nalijua hata mimi, unaelewa. Hapa mimi katikati hapa ndio mambo yangu kwa haraka, ili niende nijitambulishe kwa wazazi, ikibidi tufunge ndoa.
Haya bwana, lakini sidhani kama itakuwa rahisi kama unavyofikiria. Ulitambue hilo.
Hata mimi natamani wewe, si ndio?
Haya, ngoja tumuombe Mungu.
Sawa. Chai tayari?
Ah, nilikuwa sijapika chai maana nilikuwa nipo najiandaa niende saluni. Kwanza nijue utachelewa kuja.
Wewe basi chai kama
Basi sawa.
sawa.
Niambie, sasa hizi uko poa?
Mimi niko poa.
Samahani, mbona unatoka huku bila shaka utahitaji bodaboda. Mimi ndiye bodaboda. Naomba unipe riziki. Kama hutojali.
Riziki tena, mimi naelekea hapo tu, natoka kule kuemea. Mimi naishi tu hapo jirani, nikuja hapo kununua mazaga, naelekea kwangu pale.
Sasa kama hutojali, unajua dereva bodaboda tumekuwa wengi. Huwezi amini sasa hivi tunatafuta hata nyumba kwa nyumba, chocho kwa chocho ili angalau tupate riziki. Kama hutojali, niwe labda ukipata dharura zozote, niwe unanipa riziki na kuomba kama hutojali.
Hilo tu.
Sawa, naomba namba.
06 64 89 31, mwisho 40.
Ni save nani?
Sevu Tina.
Ah, Tina. Ah, jina zuri. Ah, basi ningekuomba yani bodaboda ni wengi, angalau hiyo riziki ungekuwa unanipa.
Usijali basi, utanipigia afu nipate namba yako.
Ah, sawa sawa.
Haya, kazi njema.
Aisee, nashukuru sana.
Haya, poa.
Karibu mdogo wangu.
Asante kaka. Shikamoo.
Marahaba, vipi hali ya huko?
Ah, hali ya huku tunamshukuru Mungu tu na tunaendelea vizuri.
Umepotea muda mrefu, siku nyingi hujaja nyumbani, umepotea. Tatizo nini labda?
So, tunaona kabisa kama leo nimekuwa free, nimeamua nije nikuone kakaangu. Na hata hivyo kaka, kwanza mimi nimekuja hapa na habari njema.
Habari gani tena? Na labda una issue ya pesa nini au?
He, kaka bwana, unawaza tu pesa.
Unajua mjini hapa bila pesa huwezi maisha yoyote.
Hapana.
Niambie.
Kwanza mimi nataka nije hapa kakaangu nikutambulishe mchumba wangu.
Ah, ni vizuri, ni vizuri, ni vizuri. Kuwa na amani mdogo wangu.
Kweli?
Alafu vipi wewe kijana uliyompata? Labda sio wale wahuni wa mtaani, labda anakuchezea afu anakuacha. Vipi kuhusu huyo?
Kaka bwana. Hapana kaka. Yaani ukiona nimefikia hatua ya kuja kukuambia, ujue kaka mimi namwamini sana yule kijana.
Basi jambo jema, kwa hiyo utamleta lini labda?
Si nishakwambia nadhani wiki ijayo tutakuwa hapa, sijui utatuandalia nini.
Wewe huru, unaona huyu kwa jamani.
Kakaangu mimi ndo maana nakupenda kakaangu kweli. Yaani katika siku, yaani kakaangu umenifurahisha sana.
Usiogope, usijali, usijali, usijali.
Mimi nilijua utakataa.
Mimi nitakupa support kwa kila kitu.
Asante.
Leo msosi nakununulia rafiki yangu.
Eh?
Nakununulia.
Acha basi. Wewe umepagawa na nini hadi mpaka unakuja kununulia?
Unajua wewe mwanangu, wewe una mistari nimekubali mwanangu.
Hebu kwanza niambie yani kuna nini?
Oya, nataka kwanza yani ikiwezekana walete msosi sasa hivi. Unasikia maana nina furaha uweze
Oya, leteni wali nyama huko.
nakwambia nakununulia msosi.
Sio kalipoza mwisho wa siku hapa eti yo ulichokula ndo unalipa.
Ah, nakununulia leo msosi.
Leo bora una vibe sana. Nini kulikoni?
Namba tayari ninayo.
Namba ya nini?
Wewe umesahau niliponipa mistari ya kumpata yule manzi.
Ah! Mwanangu we, kumbukumbu kidogo ilipotea. Ehe, vipi niambie ulifanikiwa?
Yaani ushauri wako umetiki.
Ehe.
Ushauri wako umetiki. Huwezi amini sasa hivi nina namba. Wewe mwanangu una akili.
Eh? Mimi si nilikwambia mimi nina akili.
Yaani mwanangu akili ulionayo, yani kama yani urefu urefu urefu, yani ni mfupi lakini akili ulionayo ni ndefu ni ndefu ni ndefu ni ndefu mwanangu, huwezi amini.
Ehe. Shida nyie mnakuaga na dharau, mnakuaga na dharau sana. Ehe, niambie ilikuwa kwaje yani?
Huwezi amini nimeenda pale nikapanga. Nimeingia gea kusema oh mimi dereva bodaboda hivi na hivi, huwezi amini.
Ehe.
Kanipa namba kaniambia mimi ndio nitakuwa bodaboda wake. Maana mabodaboda wengine wanamzingua. Akasema kwa sababu mimi nimemfuata mimi mwenyewe.
Eh? Eh?
Kasema yani hamkidili mtu mwingine.
Eh?
Mwanangu kaniambia sehemu yoyote ananipigia mimi simu. Unasikia?
Eh?
Ananipigia simu. Mbona mhudumu naye anachelewesha? Mimi nataka kwanza ni hapo ungekuwa unakula.
Analeta huyu tumalizie, ehe.
Huwezi amini. Kasema sehemu yoyote yuko tayari hapana nitumia mimi.
Shaua. Shaua. Mimi mwenyewe najivunia kupata shemeji mzuri kama yule. Mtu kajaa mwanangu.
Ila mwanangu.
Mshepu huo.
Mimi nafanya.
Odi.
Karibu.
Sasa kaka.
Salama.
Asante, bei za majukumu.
Salama hapo.
Vipi kaka? Hii t-shirt shilingi ngapi?
Hapo. Ile 22.
22 kakaangu. Mbona bei kubwa?
22. Kuna na hii hapo.
Oh, kaka ni aje?
Karibu.
Kwema? Ile check check hapa.
Ile pale wachia pale.
Karibu sana. Hii hapo. Chukua na hii. Sio hii.
Ah, ina nembo ya kung'ang'aa sana kaka. Hebu mtu nyingine ile kule juu. Ile black kule.
Hiyo.
Eh.
Ah. Zote la kupunguzia
Ai, jinsi zilivyo hivi shilingi ngapi?
hapo nitakupunguzia itakuwa 60,000.
Ai, kakaangu. Basi nipige hata kwa 10 10.
60,000 hapo. Hapo hamna. Nitakuwa karibu karibu.
Mtolee sala.
Kwema?
Karibu.
Jana mkwema.
Ah, karibu sana.
Sasa nitaka zote sasa.
Nimepunguzia hapo ndo mwisho.
Haya basi. Naona bei kidogo. Subiri kazitafute.
Karibu tena si tu.
Haya basi poa.
Ngoja dada, ngoja ngoja. Umesema nguo shilingi ngapi?
Hizi nimempunguzia mwisho hadi 60,000. Sasa hii hapo.
Sasa sister, nitakilia kila kitu, wala sijali. Nakufungia nguo, ondoke, sawa?
Eh, wewe baba wewe. Kulikoni kuja kunilipia t-shirt?
Usiogope. Usiogope, usiogope. Kawaida tu.
Nisiogope kati wewe ni mgeni kwangu afu unakuja kunilipia t-shirt.
Sikia, wewe nikwambie kitu. Najua Waswahili wanasema hivi, nyota njema huonekana asubuhi. Yaani mimi nimekuwa kama nyota yote iliyoonekana asubuhi ikakuangazia, ndio bahati uliipata kwa sasa.
Kwa serious baba, sio unanunulia hapa afu kesho nikute nimeivaa hiyo t-shirt unaambia naomba ulipe.
Hamna, hamna. Wewe mambo ya kawaida tu. Wewe mfungie, mfungie, mfungie.
Anifungie.
Mfungie.
Wewe kufunga, nikiamua kulipa tunaambatana.
Wala sijali. Hamna, hamna.
Eh.
Usijali. Akufungia nguo zako uondoke. Mimi nitakilia kila kitu, usijali. Usiogope.
Kwa kweli asante baba. Barikiwa.
Uwe na amani.
Haya bwana babangu, asante.
Karibu, usijali.
Karibu tena.
Haya.
Hapa ndo kwa Jackson Kibaoni.
Ah, okay.
T-shirt hapa kuna fashion mpya zote na wiki ijayo kuna mzigo na kuja. Kwa hiyo msisahau kuja na marafiki, karibuni sana.
Sawa sawa. Sawa, haina shida. Anaonekana na nguo nzuri.
Kama mnavyoona fashion zipo mpya. Aina zote zipo.
Yeah. Ah,
Haya bwana.
subiri dada.
Nashukuru.
Unaweza ukachukua namba yangu. Ukiwa na tatizo lolote au shida yoyote, unanicheki, sawa?
Shida tena?
Leta nikupe namba. Ni hapo. Nicheki.
Ni save nani?
Mr. Benson hapo.
Oh, okay.
Yeah.
Okay, sawa.
Sawa, haina shida. Uwe na wakati mwema.
Niambie baby.
Unajua leo nina habari njema.
Ndio mama.
Yaani huwezi amini. Nimeenda kwa kaka. Si nikamwambia zile habari zetu zile kwamba nimepata mchumba.
Sawa. Sawa.
Cha ajabu kaka ni amefurahi.
Wow.
Sasa cha msingi hapa ni wewe kujiandaa ili tuweze kuelekea huko nyumbani.
Eh? Mimi silikwambia lakini.
Sasa cha kufanya
Mimi nilikwambia sisi kati yetu Mungu yupo. Sawa? Tunakopita nyuma kuna Mungu anatufuata. Ndio maana mambo yetu anaenda kufanya, anaenda vizuri. Umenielewa hapo lakini?
Hapo nimekuelewa. Cha msingi ni wewe usizingue sasa.
Mimi siwezi kuzingua.
Si unaona mambo yashalainika.
Ndani ya huu mwezi tuombe tu dua. Mungu atutangulie, mambo yatakuwa vizuri. Sasa mpenzi, mke wangu mtarajiwa, si ndio?
Kwanza mimi nimefurahi kweli. Hata
Nakupenda sana. Sasa mama.
nakupenda pia.
Asante.
Yaani shoga yangu bora hata umekuja. Maana kuna kitu kinanikeleketa hapa.
Yaani wewe naye mama, nipe ni story.
Jana jioni nikaa pale dukani kwa Jackson. Kibao ni mkaka anauza t-shirt nzuri, si unamuelewa hivyo?
Ushapita naye.
Ah, wapi? Nikaenda kununua nikachagua t-shirt hivi. Kanipiga bei tukashindana bei. Ile nataka kugeuza hivi tu.
Ulitaka uondoke.
Nikamwona mbaba. Fupi hivi wa size. Kaja dada, hamna shida, wewe chagua mimi yote nitakea. Hamna tena.
Ikawaje?
Si unaelewa tena, nikaruka nayo matisheti yangu akalipa, akanambia oh, chukua namba yangu siku ukiwa na shida utanijua. Sijawahi kumtafuta tena.
Yaani wewe kumbe fala wewe. Sasa si ndio mambo hapo unajiongeza.
Ndio. Kumekucha. Kivipi tena?
Unajiongeza akikwambia ke, yaani hapo ingekuwa ni mimi shoga yangu. Yaani najiongeza kwa kweli navyojisikia. Yaani mtu akikwambia hiyo jua zipo, yaani zipo. Inabidi usilegeze mkanda.
Vitu vyako umeanza kupenda sampampa za mwaka huu ndugu yangu.
Yaani wewe naye unafeli pakubwa yani. Yaani hapo mimi ndo unanifelishaga. Ukimpigia hata saa hizi akutumia hela ya kula, yaani wewe. Hapo ndo unahisi kuchanganyikiwa. Yaani wewe bahati kama hizo unaziacha zinapita hivi. Kweli wewe dada jau yani.
Shauri yako.
Yaani marafiki kama nyinyi.
Niambie.
Safi tu mama, naona umekaa kupumzika tena mamangu.
Sasa nifanyeje mwenzio, niko peke yangu naona. Sina jipya kwa kweli. Kwa hiyo kuna wakati nakuja hapa nje tu na relax.
Sema nikiwaga kule huwa nakumiss mama.
Yaani hapo ndo nakumbuka mimi na dada yangu tulivyokuwa tukipendana. Yaani alikuwa ni dada ila ni rafiki sasa. Mama yako huyo. Umeona? Yaani nikikumbuka tulivyokuwa tunaishi, yaani wanajiona niko mpweke sana. Ila ndo hivyo.
Niambie sasa mamangu.
Vipi? Saluni kazi zinaendaje?
Kwa kweli namshukuru Mungu japokuwa wateja wajaa wengi sana.
Afadhali. Nataka nije siku moja na mimi nisuke, sinajua.
Umeanza mama. Karibu utanikuta mwanao.
Sawa. Yaani mimi natamani tu hata nije yani.
Kuna 2000 pale mezani kwa shida.
Mume wangu 2000, 2000 nitafanyia nini 2000?
Budget 2000 inatosha na wewe bana.
Kwa kweli 2000 nitanunua mkaa, nunua mafuta, nunua chakula, nunua unga. Hii 2000 hakuna chochote yani.
Budget 2000 inatosha.
Sasa nitaibajeti vipi?
2000 ni kubwa inatosha budget 2000.
Sasa hii 2000 labda ninunue vitu vya 100 100. Mume wangu una matatizo gani?
Hapana, sio peke yako 2000 inatosha.
Mume wangu 2000 haitoshi kwa kweli.
Inatosha 2000.
Umeanza lini kuniachia 2000 huko ndani?
Sina nyingine mfukoni.
Mume wangu, mume wangu.
Mimi sina sasa hivi kwa kweli.
Mbona siku za nyuma ulikuwa unanipa angalau hata 5000?
Uchumi umeshayumba.
Hata kama ni uchumi, hebu niangalie mume wangu, hadi hela ya kusuka. Mume wangu siku hizi ni ugomvi.
Usijali. Hamna, we budget.
Hapana, mimi siwezi kabisa mume wangu. Yaani sijui huyu mume wangu sijui amepatwa na shida gani. Ila najua atakuwa ni John huyu. John ndio shida John. Wewe subiri.